Over the spirit of darkness. Nataka nieleze hapo kwa kiwango kikubwa sana kwa nini uwe juu ya roho ya giza, yaani kuwa juu ya roho ya giza, over the spirit of darkness, kuwa juu kabisa ya roho ya giza. Nataka nieleze kufanyika juu, tuseme wote kufanyika juu ya roho ya giza. Amen. Becoming over the spirit of darkness. Amen. Kufanyika kuwa juu kabisa ya roho ya giza. Kwa nini nimesema giza ni roho? Nisikize kwa makini, utaenjoy sana. Kwa nini nimesema giza ni roho? Giza ni nini? Giza tunasema tafsiri isiyo halisi ni kukosa nuru, eneo ambalo limekosa nuru. Giza ni nyeusi. Darkness is a black, au tunasema it is an absence of light. Nuru inapokosekana sehemu, panakuwa ni giza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nimeamua kuwafundisha somo hili kwamba kuwepo juu ya roho ya giza? Hatuelezei rangi kama ilivyo nyeusi, tunaelezea weusi kama spirit, tunaelezea black kama spirit, tunaelezea weusi kama roho, na hiyo roho ikisha kuwa juu ya mtu, mambo yanabadilika kabisa, maisha ya mtu yanabadilika, hali ya ile eneo linabadilika. Utatambua hapa pana roho ya giza, there is a spirit of darkness. As a Christian lazima tutambue ya kwamba iko roho ya giza. Tunachopigana nacho kwenye maisha yetu kwa ajili ya advancement au progress, kwa ajili ya maendeleo ni roho ya giza. Semeni wote mnisaidie, roho ya giza. Yaani ugumu unaopata sio giza, ugumu unaopata ni kwa sababu kuna roho kabisa ipo mbele yako, inasimama na inaitwa giza. Ukimwona mtoto anafeli darasani, sio kwamba afundishwi, sio kwamba haelewi. Kuna spirit inaitwa nini? Giza. Ndoa hazina furaha, sio kwa sababu familia zenu zimesababisha mkose furaha, ni kwa sababu kuna spirit, kuna roho inaitwa giza, the spirit of darkness. Hiyo roho ya giza ikivamia, ikiatamia sehemu, amani inakosekana, mpenyo unakosekana, breakthrough, maisha yaendi, biashara haziendi, kuna ugumu, kuna hardship unakutana nayo. Wala usimlaumu mtu, usimwangalie mtu mwingine, tambua there is a spirit of darkness. Na pakiwa ni roho, roho ni kitu kinachoishi. Kama ni roho, wanangu, ni kitu kinachoishi. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kuibembeleza giza, hauna nafasi ya kuibembeleza hiyo roho, kwa sababu ni kitu kinaweza ongea, ni kitu kinaweza kujongea, locomotive, kina tabia za viumbe vilivyo hai, kinaweza jongea, kinaweza kusema, ya darkness can speak. Hiyo roho ya giza inaweza ongea, inaongea pawe na upweke, inaongea pawe na hardship, inaongea pawe na kushindwa. Hiyo familia isiende mbele, isiwe na mwendo, hiyo familia iwe na magonjwa, hiyo familia pawe na ugumu. Hii ni kwa sababu ya roho, kitu kinachoishi. Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa Giza kuwa ni kitu kinachoishi, kitu kinacholeta utupu, kitu kinacholeta ugumu. Mungu alianza kushughulika na hiyo roho. Mungu alianza kushughulika na hiyo spirit. Vita vya Mungu na shetani vya kwanza, vita vyake vya kwanza ni kupambana na roho ya giza. Vita vyake vya mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu. Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza likawa juu ya uso wa vilindi vya maji. Pigia mstari, vilindi vya maji. Nataka niongelee hapo. Kwa nini hiyo giza haikuwa juu ya uso wa dunia? Ilienda kukaa juu ya uso ya vilindi vya maji. Maji ni life, maji ni uhai. Asilimia 75 ya mwili wa mwanadamu ni maji, 25 ni damu. Kwa hiyo giza haikukaa juu ya uso wa dunia kwa sababu yenyewe ni roho. Ilitafuta kitu kinachoishi, kitu kilicho hai na kitu ambacho kinaweza leta matumaini mapya, kitu ambacho kinaweza kuleta uhai ni maji. So darkness kama spirit ikaenda kuhover, ikaenda kukaa juu ya vilindi vya maji. Somebody say amen. Mstari wa tatu, msomaji mzuri awepo. Mstari wa tatu, Biblia inasemaje?
Biblia inasema Mungu akaiona nuru.
Ehe, Mungu, sikiliza, hebu sema tena, anza mstari wa pili moja kwa moja, soma.
Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa ukiwa
Ehe, nayo nchi ilikuwaje? Ilikuwa ukiwa, maanake ni empty.
tena utupu.
Sikiliza, kwa nini nchi ilikuwa ukiwa na tena utupu? Yaani ilikuwa empty and void. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya giza. Ananielewa? Sema amen. Kuna mtu ananielewa vizuri hapa? Narudia kanisa, kuna mtu ananielewa? Why? Kwa nini nchi? Kwa nini nchi ilikuwa nini? Tupu. Ilikuwa empty, ilikuwa void, maana ukame. Ni kwa sababu ya nini? Roho ya giza iliatamia sehemu gani? Kwenye uso wa vilindi vya maji, mahali palipo hai. Anasemaje? Endelea.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Na giza likawa juu ya uso ya vilindi vya maji. Go ahead.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
The Spirit of God hovered. Roho ya Mungu ikawa juu ya nini? Juu ya nini?
Uso wa maji.
Can you stand up and read it clear, please? Roho ya Mungu inatulia wapi?
Juu ya uso wa maji.
Kwa nini roho ya Mungu ilienda kutulia juu ya uso wa maji? Kwa nini haikutulia juu ya nchi ya uso wa dunia? Ehe.
Mungu akasema,
Baada ya Mungu kuona roho, kuona giza kuwa ni roho imekamata nini? Uso wa vilindi, yani imekamata uhai, imekamata uzima. Mungu aliachana kudili na uso surface, akatafuta kwenda kuikamata hiyo spirit inaitwa nini? Giza. Pale kwenye nini? Kwenye uhai. Oho, somebody say amen.
Amen.
Kwa hiyo giza ni spirit inatafuta mahali palipo hai. Mashetani, wachawi, waganga, hao watu wanaitwa giza, ufalme wa giza.
Mungu anasemaje?
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Then God said, let be the light, and it was. Nuru na iwepo. Maanake nini? Giza inakomeshwa kwa nuru. Can you sit? Be seated. Giza inakomeshwa na nuru. Sasa naeleza over the spirit of darkness. Hamna victory, my daughter, hamna victory pasipo kuikomesha roho ya giza. Mwanadamu alipoumbwa, Mwanzo 1:26, mwanadamu alipoumbwa alikuta tayari roho ya giza ilikomeshwa. Shangilia Bwana Yesu. Uhai ukawepo, uzima ukawepo, matumaini yakawepo, kwa sababu roho ya giza ilikomeshwa na Mungu. Akasema hiyo nuru, na hiyo nuru ni roho. Shangilia Bwana Yesu. Soma Yohana 1:5. Hiyo nuru ni roho. Yaani hivi, sikilizeni, chochote unachokiona kwenye familia, kwenye ndoa, biashara, kazi, mahusiano, chochote unachokiona, hiyo ni spirit, hii ni roho. Usipuuzie, usipuuzie. Nasemaje Yohana 1:5? Usipuuzie. Jamani, John chapter
Biblia inasema nayo nuru
Nayo nuru hung'aa gizani.
Hung'aa gizani,
Nayo nuru hung'aa wapi?
Gizani,
Nuru ni spirit na giza ni roho. Giza ni roho, nuru ni roho. Anasema Wala giza.
wala giza halikuiweza.
Maanake huyu nuru anayeelezwa ni Yesu Kristo. Mshangilie jamani. Kwa mantiki hii ilibidi Mungu kwanza ashughulike na roho ya giza. Mungu kwanza ashughulike na roho ya giza ndio uumbaji utokee. Unisikilize kanisa. Unapotaka kufanya biashara, unapotaka kuoa, kuolewa, namba moja shughulika na hiyo spirit ya giza. Hamna uumbaji pasipo kuishughulikia roho ya giza. Hamna biashara, hamna ndoa. Lazima kwanza roho ya giza iwe chini, ndipo uumbaji utokee. Mungu aliposema ile nuru, giza likatawanyika. Lilipotawanyika giza, Mungu akasema mwanadamu tumuumbe kwa sura na mfano wetu. Mwanzo 2:7, mwanadamu akaumbwa, akafanyika mavumbi, akapulizwa, akawa nafsi iliyo hai. Mwanzo 2:8, akawekwa kwenye bustani ya Eden, akiwa amewekwa, akiwa anatawala, akiwa pale kwenye bustani ya Eden, mwanadamu anafurahia uumbaji wa Mungu. Lakini mara baada ya kuifukuza roho ya giza, roho ya giza ikikamata familia, familia yote inakuwa feria. Roho ya giza ikishika uzao, uzao wote unakuwa burura, unakuwa bumbumbu, watu hawezi. Roho ya giza ikishika kanisa, wamama hawaendi, wababa hawaendi. Ni lazima kanisa litambue ya kwamba sisi tuliompokea nuru, tuliyepokea nuru, tumempokea Yesu, kwamba yeye ni light, yeye ni nuru. Kuna mtu anasema akasema amina nguvu. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, giza ikaingia. Ile giza ambaye Mungu roho, ambaye ni roho iliyotesa, iliyofunika nini? Vilindi vya maji. Mwanadamu ni hai. Sema mimi ni hai. Giza ikapenya, ikatafuta nafasi tena. Mlango wa 3. Mwanzo mlango wa 3. Mstari wa kwanza nisomee.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
kuliko wanyama wote wa wa mwitu Aliyowafanya Bwana Mungu.
Aliwafanya nini?
Bwana Mungu.
Ndiyo.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
Nenda mstari wa 7 na wa 8.
Mstari wa 7 na 8, Biblia inasema wakafumbuliwa macho wote wawili, macho wote wawili, wakajijua kuwa
Wakafumbuliwa nini? Wakajijua wako nini?
wa uchi.
Haleluya. Wakajitambua kwamba wako uchi. Roho giza ni roho, ikimvamia mtu inamvua, inamwacha uchi. Ndio maana ilipoingia kwenye bustani ya Edeni, hiyo roho ilihakikisha Adamu na Hawa hawatakuwa na heshima tena, wakavuliwa mavazi, wakajitambua, wakawa uchi, wakawa uchi. Ndio maana kanuni ya Mungu inabaki pale pale. Baada ya giza kuingia kwenye bustani ya Edeni, mzaliwa wa kwanza, Adamu wa kwanza, aliishi miaka 930. Baada ya kutenda dhambi, ilibidi wafukuzwe kwenye bustani ya Edeni. Giza, roho ya giza inakuondolea utele. Roho ya giza, nisikilize kwa makini. Umaskini unaopitia wala sio mchawi. Natakwambia na kwa nini nimeweka anointing kwenye mabakuli. Nitakwambia kwenye deliverance niliwaambia, nikasema Mungu anataka tushughulikie kwanza akili zetu. Haleluya. Shughulika na akili yako. Mbili, unashughulika na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanadamu alipofika kiwango, alipowezwa na hiyo spirit ya giza, mwanadamu akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Utele akaporwa, heshima hakuwa nayo tena, maisha yakawa ni magumu, akafukuzwa. Mlango wa 4, hiyo Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka 12, mwanadamu anafanya mauaji, wanauana wao kwa wao. Roho ya giza inapeleka watu wawe na hasira. Roho ya giza inapeleka watu wafike mahali pabaya. Mlango wa 6, Mwanzo sura ya 6, kusoma mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema watu walipozidi kuongezeka duniani wakatenda nini? Wakatenda dhambi, wakaanza kujamiana, wakaanza kuzini wao kwa wao. Sio wao, ni roho ya giza. Roho ya giza inawapelekea watu wasiheshimiane, watu wagombane, watu wawe na chuki, watu wakaanza. Lakini nisikilizeni vizuri kwa makini. Mungu baada ya roho ya giza kuingia kwenye ile bustani, Mungu alikuwa anasema na mtu mmoja mmoja. Sasa tunamwona Mungu akasema na Henoko. Wangapi wanamkumbuka Henoko? Henoko akasema naye. Henoko akaishi vizuri, akashinda spirit ya giza, akatoweka, akapaa, hakuona nini? Kaburi, akaondoka. Akasema na Nuhu, akaja na Nuhu. Nuhu akamwambia tengeneza safina. Nuhu akafanya, na Mungu akamwokoa Nuhu na familia yake. Akaja kwenye Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamwita Ibrahimu atoke kwenye familia yenye giza, anamwambia toka nyumbani kwa baba zako, toka nyumbani kwa wazazi wako, maanake ondoka kwenye hiyo spirit ya giza. Wakati Ibrahim anaitwa kutoka kwa baba zake alikuwa na miaka 75, hana mtoto wala hana mali wala hana chochote. Roho ya giza inapokuwa juu ya maisha ya mtu, mtu anakuwa hana mwindo, hana maongezeko, hana ubora wowote, anaishia kubaki mahali pale mpaka Mungu aingilie kati. Na leo siku ya 13 nataka niwatangazie kama nabii wa Bwana, oh, aliyo tayari kuinuka, aliyo tayari kuondoka mahali pa chini, lazima seme, ewe roho ya giza, niachiliwe kuanzia leo, maana mimi ni yule niliyopaswa kutawala, niliyopaswa kubarikiwa, mimi na uzao wangu. Kuna mtu anaweza sema amen hapa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anataka awe juu ya roho ya giza? Nauliza swali la mwisho, nani anataka awe juu ya roho ya giza?
Amen.
Hallelujah. Hallelujah church.
Amen.
Sikiliza. Ibrahim alipokubali kutoka nyumbani kwa nani? Kwa wazazi wake, nuru ikaambatana na yeye.
Maisha yakabadilika. Ibrahim akaanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mlango wa 12 mstari wa 8 Mwanzo, Ibrahim anajenga madhabahu, anamtolea Mungu sadaka, anamtolea mafungu ya 10. Mlango wa 14 ule mstari wa 17 Mwanzo, Ibrahim anatoa fungu la 10 kwa Melkizedeki baba yake wa kiroho. Alipoendelea Ibrahim aliendelea kushinda roho ya giza. Mshangilie Ibrahim. Nani yuko hapa anataka shinde kwa jina la Yesu? Nisikilize afu na apply. Usinisikilize tu, sikiliza afu apply. Usilale. Sikiliza alafu apply. Tendea kazi. Tutafukuza giza. Ndio maana mwenye uwezo wa kufukuza giza sio, jamani, umesikia vizuri? Sio nabii aje kuombee, sio mtume aje kuombee, wala mchungaji aje kuombee, bali ni wewe mwenyewe. Anasema mwanadamu ameumbwa ili kufukuza nini? Giza. Some kitabu cha Ayubu 28:3. Ayubu 28:3. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze sana kutambua. Namba moja, ugumu wa maisha. Nisikilize, na ugumu wa maisha unakuja nyuma ya kuwezwa na roho ya giza. Roho ya giza kisha kushika, inakamata fahamu zako. Unashindwa kusoma Biblia, unasoma novel za kawaida. Biblia unaiona kama ni shida, lakini ikija habari na hadithi ya futuhi utasoma. Kwenye TV utakaa angalia futuhi sana, lakini maombi haendi. Msikilize kwa makini sana. Mko tayari kuangalia mpira saa 2, lakini kufanya maombi saa 1 huwezi. Tambua tu roho ya giza imenikamata. Roho ya giza imekushika, wala una chochote. Mungu baada ya kuona ulimwengu umekamatwa na roho ya giza, akamleta mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Yohana 3:16, Yesu akaja na akasema yoyote atakayempokea, yoyote atakayempokea atafanyika kuwa mwana. Yohana 1:12, wote waliompokea wakafanyika kuwa wana wa Mungu. Na hao wana wabaki hivyo hivyo. Kila aliyeshinda roho ya giza anafanyika mtu anayetawala. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10. 5:10 anasema, anaeleza habari ya wana, akatufanya kuwa ufalme na makuhani, na hao ndio wanaotawala juu ya nini? Juu ya nchi. Tafsiri yake ni kutawala juu ya roho ya giza. Kitabu cha Yeremia 1:10 anasema nimekufanya uwe juu, which means ufanyike kuwa juu ya spirit of darkness. Na anaelewa vizuri? Na anaelewa vizuri? Unataka kushinda, ni lazima ukubali kufukuza giza. Ayubu 28 mstari wa 3 anasema naye utafukuza giza. Utafukuza giza. Pastor David, utafukuza nini? Giza. Giza lifukuzwe na nabii baba wako. Giza lifukuzwe na pasta wako. Giza utafukuza we mwenyewe. Lakini baada ya kuunderstand, baada ya kufahamu, Mithali 4:7, Biblia inasema katika mambo yako yote we binti unayofanya, we binti unanitazama leo, unanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho, katika mambo yako yote unayofanya, hitaji sana ufahamu. Ufahamu maana ni nuru. Unapokuwa na ufahamu, maana umekubali roho ya nuru ndani yako. Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 ule mstari wa 14, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Maana akisema nuru ikisha kuwa juu ya kiango haiwezi kuwekwa chini. Ninyi mnaangaza, mnapaswa kuangaza. Kwa nini tunapaswa kuangaza? Yesu anakusudia unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake unajiunganisha na light. Na tumesema light ni spirit kama ilivyo roho ya giza. Which means unapompokea Yesu Kristo unakubali kufanyika kuwa juu ya roho ya giza. Oh, unafanyika kuwa juu ya roho ya giza. Nani amempokea Yesu hapa? Nani ametubu dhambi zake? Nani ameacha bange? Nani ameacha uzinzi? Oh, nani kaacha uzinzi? Nani kaacha ulevi? Nani kaacha kiburi? Nani kaacha Mbona mbea? Roho ya giza inakufanya uwe mbea mbea. Yaani unajua unaweza kama mbea lakini hujijui. Hata kutembea kwako ni mbea. Unaona unavyotembea, mtu akuona unalinga mwenyewe. Wewe ni mbea. Roho ya giza inakupa mwendo. Roho ya giza inakupa hata jamii ya kula. Eti unakula. Wewe unakula. Yaani roho ya giza inakufanya, umesikia, unakula kwa madawa madawa fulani. Inakuchelewesha. Roho ya giza, chakula kinapikwa, unatakiwa ule baada ya dakika 5, unakula dakika 30. Hiyo ni spirit of darkness.
Amen.
Kwenda kuoga, unasugua mwili magagao masaa 5. Mtu ameenda kuoga anatoka anabaki mweusi vile vile. Unafikiri kama huu ni hodari, huu ni unyang'ao, ni roho ya giza. Haleluya!
Amen.
Yesu nampenda Bwana. Hebu mshangilie Jesus. Anasema nimekuja katikati ya giza na giza lina nguvu kwangu, nilipoingia giza likatoweka. Maana najua giza ni spirit, giza ni spirit. Jiangalia maisha yako, unashinda kwenye kioo mara ngapi, masaa mangapi? Hujiamini ulivyo, umekaa kaa, unatembea huna hela, giza imekupiga, roho ya giza imekupiga, imekunyosha, imekunyorota. Kaa mitaani, roho ya giza. Mimi nilipotambua kwamba giza ni roho, sina mzaha nayo. Ndio maana nikiona giza nawasha mshumaa, nafanya prayer, siombi ovyo ovyo kwenye giza, siombi, nakataa. Mtu anasema tano, naomba nafuna, omba vitu vione kwa jina la Yesu. Ndio maana unapigwa viboko na mashetani. Roho ya giza ikae ndani yako. Yesu aingie ndani yako, aifukuze roho ya giza. Roho ya giza lazima ifukuzwe ndani yako. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamepokea Yesu hapa? Hongera sana. Kama umempokea, umeanza maisha mapya. Maana umeanza maisha ya nuruni. Umeanza maisha ya nuruni. Ziko tabia, mwili wako una dhambi 11. Jiangalie vizuri, una dhambi 11. Dhambi ya kwanza ni tabia ya damu ya uongo, udanganyifu, huu mwili. Lakini dhambi ya pili tunasema ni mwili wa nyama, unasikia maumivu, endurance huwezi kufanya kazi ngumu kwa ajili ya fedha, huwezi. Roho ya giza inakupa maumivu kwenye mwili, mwili wa nyama, kutamani, ukila msosi, vipindi kutamani, vijana kutamani, mabinti kutamaniwa, unatembea unakula vijiti, unapiga lipstick mitaani ili utamaniwe, nyang'au, ni roho ya giza. Sema amen. Sema amen. Mshangilie, nishapandishwa renki nyingine. Yesu anakupenda kuliko wewe unavyojipenda, na Yesu Kristo ni nuru. Anasema hivi, hebu rudia tena Yohana, nisomee mwanangu, nisomee Yohana ile 1:5, nisomee. Sikiliza, hamjasoma andiko la Efeso 6:12? Vita vyetu si juu ya nini, bali juu ya ufalme na wakuu wa giza hili, juu ya ufalme na wakuu wa giza hili. Mungu amekuumba, umempokea Yesu ili ufanyike kuwa muweza wa kushinda roho ya giza. Tembea ukijifuna kwa sababu una roho ya nuru ndani yako. Yesu yuko ndani yako. Unafanya biashara kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Unalima kwa sababu unaye matumaini, Yesu Kristo yuko ndani yako. Unatembea hata hamna hela, ni kwa sababu giza. Sema kwa sauti, Baba, giza leo naifukuza kwa jina la Yesu. Naifukuza mimi, nasema naifukuza ndani yako. Haiwezekani roho ya giza ikivaa kanisa, watu wanakosa maombi, nidhamu inapotea. No discipline at all. The spirit of darkness. Sielezi giza ya kaniki, sielezi giza chumbani mwako, naeleza giza inasema, Giza anasema usimsikilize huyu. Sasa hivi anasema huyu ni mchungaji anasema sema tu. Hiyo ndio roho ya giza na dili nayo kwa jina la Yesu. Nabii kaidi, kizazi kikaidi. Tutavuka mitaa mpaka tunaingia mbinguni kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima roho ya giza wanangu ikikupata darasani unalala. Mwalimu anafundisha what is science, unasinzia na mpaka unajamba mishuzi, unafanya wenzako washituke. Roho ya giza ni kipumbavu, unajua watu wana concentrate hivi, mtu anajamba mshuzi mpaka huko nyuma. Sasa ana watu wanakaa wanapotea. Nani amegundua sasa hapa nachokisema? Nani amegundua? Katikati ya kikao cha siri mtu anapumua, anahema, nyang'ao. Lazima tuikataa. Nani anashindana na tuikataa hiyo roho ya giza? Haleluya! Mwanadamu atafukuza nini? Mwanadamu atafukuza nini? Jamani, malaika atafukuza giza mwanadamu? Nisomee pale mwanangu, John chapter 1 verse 5, isn't it?
Neno la Mungu linasema,
The word of God says,
naye nuru yang'aa gizani,
and the light brightens in the darkness,
wala giza halikuiweza.
wala giza halikuliweza. Maanake unapompokea Yesu ukakaa ndani yake, ninakwambia mwanadamu wa kweli, nakwambia binti unanielewa, nakwambia saa ya urejesho mnamtazama, ukimpokea Yesu Kristo wala giza halitakuweza, umaskini hautakuweza, umbea hautakuweza, majungu hayatakuweza wewe. Lazima ubadilike, badilika. Roho ya giza. Niwapeni tabia za roho ya giza. Roho ya giza, mnapofanya biashara, mko pale, unaweza nunua biashara yako, umesikia? Unaileta, huyu ana duka na huyu ana duka, unaleta business. Huyu sema mimi mwenye duka langu na huyu mwenye duka lako. Unajua huyu anaweza kuleta mzigo mpya, lakini wewe ukawaambia wateja huu mzigo huu ni feki. Hebu jiulize, unapowaambia wateja huu mzigo ni feki, huyu jamaa analala kwako, anakujengea nyumba, unakula kwako kwake, wewe kimbelembele cha nini? Roho nini? Sema kwa sauti. Roho ya giza. Hii nguo ni feki, huu mchele ni feki. Ama huu mchele feki ameleta baba yako. Mwache mwenzako auze, mwache apate fedha, acha unyang'ao kanisa. Mmekaa ndani ya chachi wa Mbeya, ndani ya chachi, lakini wanafiki waongo. Roho ya giza imekamata mtu fahamu zake. Biblia inasema kwamba nira zitavunjwa, nira maana ni giza, na mzigo wa mtu utavunjwa kwa kuwekewa mafuta. Yesu alipoingia giza likatawanyika. Haleluya, glory to God. Nisome Yohana 8:12. Yohana 8:12 anasemaje? Yesu anajipambanua. Yohana 10:10. Soma, andika hapo wewe. Yesu anajipambanua. Mathayo 13:44 mpaka mstari 40 ngapi na sita. Yuko mtu anayejua thamani ya light, anayejua thamani ya nuru, ananunua hazina, anauza nyumba yake, ananunua shamba, shamba lenye hazina, ili aweze kuishi na uzao wake. Nisomee 8:12 Yohana wewe.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia tena akasema,
Ehe. Yesu akawaambia tena, my daughters.
mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Akawaambiaje?
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Jipige kifua mwanangu.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndimi nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Let me tell you, I am the light of the world. Anasemaje?
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Ehe.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani. Shida tu umaskini unaokupiga. Sema ndio baba. Ngoja niwaseme vizuri. Shida umaskini, unajua umaskini Wamaskini, tabia za wamaskini utajikuta wanajipenda sana kupita, na ukiwakagua hawana hela, wanashinda sana saruni wa mama washtukize, nipe 10,000 hapo, nasikia mpaka nikamwambie mume wangu, kaka, nataka kila mmoja mwana Victory Faith, imani ya washindi, mpokee Yesu kwanza. Haleluya, nasema haleluya, receive Jesus, mpokee Yesu Kristo kwanza, alafu maskini utakuwa mbali. Sema ndio. Kupoteza muda kutakuwa nini? Mbali. Umbea utakuwa mbali. Huu unampokeaje Yesu unakuwa mbea? Wachungaji wa Mbeya, wachungaji wa Mbeya, hakuna watu wabaya kama walokole. Mimi ndo nimeletwa kuvunja kiburi cha Wapentekoste. Yesu anasema kwenye Mathayo sura 5. Shangilia tena Yesu hapa. Anasema Mathayo sura 5 mstari wa 14. Nisomee tena hapa. Anasemaje? Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. You are the light of the world. 8:12 anasemaje? Mimi. Mimi. Wakati wote na saa zote. Jiamini kwa wewe una Yesu. Sisemi tu useme amen wakati Yesu hayupo. Jiamini. Jiamini. Jiamini utafanya biashara itakuwa. Mimi sio nabii wa kusema pokea. I'm not such kind of prophet. Amen. Amen. I'm not such kind of what? Mimi what I'm trying to say kwenye maisha yako, receive Jesus, follow procedures of success. Fata kanuni za mafanikio. Amen. Kuwa mtakatifu, kataa dhambi, fanya kazi kwa bidii, usilale usingizi, usilale. Huwezi kufuga kuku wa mayai, unalala usingizi vikiwa bado vifaranga, unalala usingizi. Wewe ni nani? Kuna watu wamelala usingizi mpaka leo hawajaamka. Na ongea mtu ananisikiliza hapa, unataka kufanikiwa, lazima namba moja, kamata nuru ambaye ni Jesus Christ. Namba mbili, fuata utaratibu wa kufanikiwa kwako, na ndivyo utavyozidishiwa sana. Iwe ni fedha, iwe ni kibali, iwe ni uzima, iwe ni afya njema. Wow, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Nimewapeni majibu. Nimewapeni nini kanisa? Semeni wote, nimewapeni nini? Majibu. Mtoto nenda shule kusoma. Darasa la kwanza utarudia tena ukifeli. Darasa la tatu utarudia. Mwakani darasa ngapi? Darasa ngapi mwakani? Darasa la tano. Wanafunzi utarudia darasa la nne. Nenda kacheze uone. Wewe kula tu ugali baba yako na mama yako, nenda kacheze. Mnyinyi angalieni tu hapa. Nenda mkacheze ile glory mtaona. Go on the play, nenda mkacheze. Mnakwenda shuleni kusoma. Yesu amekaa ndani yenu. Yeye ni nuru, sema amen. Sema amen. Wacha kucheza cheza. Mmepelekwa na wazazi wenu kwenda kusoma, usiniangalie sana. Lazima nikwambie. Sikuogopi. Lazima ujue Yesu ni Bwana. Na kwa habari ya Yesu hakuna mtoto mdogo wala mzee nyang'ao. Nafsi haina utani. Nafsi haina uzee. Nafsi haina ujana. Nafsi haina utoto. Nataka niwaambie wote, badilisheni maisha yenu. Maisha yenu yakiwa ndani ya Yesu, utajiri mtaupata. Haleluya. Hakuna kuleta chumvi ya upako hapa. Hakuna kuleta mafuta ya upako hapa. Hakuna kuuziana chumvi hapa. Nyang'ao, namba moja, mshike Yesu. Kamata Yesu, fanya kazi kwa bidii. Wachawi hawatakuweza kwa sababu na Yesu ndani yako. Nataka nikwambie, Yesu yeye ni suluhisho la mambo yote. Tuache kudekezana hapa. Leta picha yako. Picha ya nini? Picha ya nini? Picha ya nini? Leta kiatu chako. Kiatu cha nini? Kiatu cha nini? Yesu afungue Afungue fahamu zako, na Yesu ni nuru. Roho ya giza hatuiwezi kwa maneno, roho ya giza tunaiweza kwa matendo. Namba moja, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba mbili, tubu dhambi zako, zikatae, maanisha. Namba tatu, tafuta kanuni za maendeleo, tafuta misingi ya kufanya biashara, tafuta misingi ya bidii, fuata maelekezo ya watu waliofanikiwa. Wao waliofanikiwa watafute. Na ndipo pale naporuhusu watu waliofanikiwa watembee kwa majiringo. Sema amen. Kwa sababu wana hela, sema amen. Mnanikasirikia. Hela za kwake anakula mwenyewe kivyake. Wewe unamwambiaje tena majivuno? Na majivuno nini? Mwacha hela ale hela zake. Kwa sababu gani? Anafuga kuku kwa utaratibu. Ana Yesu Kristo aliyoshinda roho ya nini? Ya mauti. Roho ya mauti. Anasema kwamba hata giza halikuweza. Unahangaika nini? Unasumbuka nini mpaka leo? Unasumbuka nini? Binti, ukiwa na Yesu, maana kuna roho ya nuru ndani. Mama, ukiwa na Yesu una spirit of God ndani. Umri ulionao mama, unahangaika nini? Unahangaika, niangalie mama. Mimi na preach gospel kwa ndoka zangu. Na mkinichukia naondoka, mna mchungaji wenu hapa. Mimi nataka niwaambie tu kitu, mnahangaika nini? Hapo ulipo na watoto, mtoto wa kwanza ni Amani mkubwa. Amani ana miaka 30 na pale kama sio Yesu angekuletea jukuu. Unaanza kusumbua na mume wako. Mume wako hapo ulipo amesema unipendi, hakupendi gani mume wako? Kuna Yesu wewe. Funguka akili zako. Tusichochane mitaani hapa. Unipendi, unijali, akujali nani? Kuna mwanaume wa wanaume. Kuna mtu anaweza kanipiga tano hapa. Kuna mwanaume wa wanaume. Hey, anaitwa Yesu. Yeye akasema nitume mimi Bwana. Alipotuma akasema namba moja na kwenda kwa Rwambano. Mtoto alikuwa kwenye mitala, baba yake nyang'au alioa wake wanne. Mimi ni Yesu na kwenda kuonekana kwanza, na yeye atanipreach gospel yangu, lakini sionekane tu kwanza, namfia, naenda kaburini, nashinda giza. Nikishinda giza nitapaa, alafu nitamwachia kazi yeye, atahubiri akiwa jeshini, wanajeshi wataokoka, raia wataokoka, wapende wasipende, wataokoka kwa jina la Yesu. Wow! Kama taji nimeveshwa mimi, kama taji ya uzima na ushindi nimeveshwa, wala msinitishe. Koja niwaambie, mnataka kubarikiwa? Mnataka kubarikiwa? Mama, kaa kwa nafasi yako kama mama, kaa kwa nafasi yako kama mwanamke. Unamng'ang'ania nini mtoto wa mwanamke mwenzako? Unamsema sema akupende, yeye ana stress yake, amesumbuliwa kwenye kilimo, biashara imekaa vibaya. Unataka akupende, akupende nani? Yuko nuru, there is light. Huyu nuru, nasikia Victoria, huyu nuru anaitwa Yesu Kristo. Haleluya! Akikupenda inatosha, uhitaji busu la mwanamume. Kule wamama wako hapa naongea nao, nafikiri mlishabusiana mkiwa mabinti, mlipigana mpaka love bite. Sasa hivi nini? Eti unipendi? Yuko Yesu nuru. Shinda roho ya giza kwa jina la Yesu. Unipendi siku hizi, ukiondoka umeondoka. Wewe funguka, tafuta hela. Ukiona na Yesu tafuta hela. Si unakaa tu hapa. Aga, wengine watakuja kanisani, msije. Lakini nawaambia tu ukweli kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ukimpokea Yesu uchumi utakaa sawa. Badilikeni maisha yenu. Wababa badilika, vijana badilika. Huu si muda wa binti kujiuza. Huu si muda wa binti kutomasa tomasa mifupa yenu, nyama zenu. Tena mmekonda konda hapa, mnajipeleka wanaume. Huu si muda wenu. Huu ni muda wa kukimbilia kwa Yesu. Peleka mwili wako kwa Yesu. Yesu akae ndani yako.
Mzuri anakuja akuja sasa, anakuja unakaa unaenda kwa mpaka manabii huko, manabii feki nyang'au. Nabii mwenye hana nyumba, nabii mwenye hana jenga, hajengi kanisa, na bado mnamwamini. Unapeleta chumvi, leta mafuta. Mimi natumia anointing, lakini natumia nyuma ya kufungua. Utatumia mafuta haya bila kufunguliwa akili zako, na sikuruhusu utumie anointing mpaka brain yako ifunguke. Hakuna uchawi uchawi kwa Mungu, hatuendi kichawi chawi. Wewe hivi Amra, Mungu nenda straight. Mimi ni mwenye dhambi Baba, mimi niokoe. Hali ni mbaya, giza likimkamata mtu hata kumtubisha sala toba ni ngumu. Kuna mmoja juzi rafiki yangu anamtubisha sala toba, anamwambia futa majina yangu yote, anasema mtafutaji majina yangu yote, naacha bangi, anasema bangi siwezi kuacha, napunguza. Maana roho ya giza ikikushika mtu, kila kitu unachokiona cha kibaya unakipenda. Kwa mfano uzinzi unaupenda, uasherati unaupenda, ulevi unaupenda. Jamani, mnaendelea jamani. Unakaa sehemu unapiga stori kwa muda mrefu wakati unafanya kazi. Ungefinyanga machapati mangapi ukauza? Si mengi. Unakaa mbea tu, eti muone anapita anatembea, anatembea kama nani? Kama Msomali. Inakuhusu nini? Mifupa si yako, wewe ndio mbea. Roho ya giza, hata roho ya giza ikikupata, unakuwa mbea mbea, unakuwa mlalamishi, unakuwa niko huko tu. Una yani unaweza kabisa mabifu hata eleweki kwenye familia, kwenye jamii. Yaani unajua unaona tu roho ya giza ni mbaya. Tuilani roho kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kuilani hiyo spirit? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi hapa mnaisikia sauti yangu na mkaitii, hautaumwa, hutakuwa mgonjwa, hutakuwa maskini. Sikia sauti na uifuate. Fuata. Tulia, weka ratiba yako vizuri. Kama kusoma mwanangu, soma kwa bidii. Umeelewa? Leo unajisikia raha. Hujatumwa kule kwenda kuonesha sura yako. Binti hapo ulipo, hata bibi yako alikuwa hivi hivi. Tena bibi yako pengine alikuwa mrembo kuliko wewe. Leo unawatishia tu wananchi wa Mama Samia mitaani. Bibi yako alikuwa mrembo, alitoboa mpaka hii pua nini inaitwa nini sio alitoboa. Wewe hujatoboa. Wewe umepita hata urembo huna. Alitoboa hizi nani zote mpaka sikio lote likaisha. Wewe hujafanya hicho kitu. Mwenzako alipiga mpaka zile lavu, alitoboa pa lavu, ikaenda hivi, ikaja mpaka hivi. Wewe hujatoboa, lakini una majilingo, una mtu ajabu ajabu, unafuata viwanaume vya watu ya nini? Hallelujah church. Namaliza. Hata mkinichukia namaliza, nimeandalia chakula changu kizuri. Na my daddy ameniambia ni preach. Anguko la mwanadamu. Tumeona Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, mwanadamu anaanguka, anakamatwa na roho ya nini? Ya giza. Mwanadamu anatumikia giza. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka 11, roho ya giza inamkimbiza mtu kutoka kwenye mali, kutoka kwenye hali nzuri, kutoka kwenye utaratibu mzuri, anafukuzwa. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 12, mwanadamu kupitia roho ya giza inamfanya uane. Mwanzo sura 6 tumeona pale wanaziniana, wanatamaniana, wanakuwa hali ngumu. Mwanzo sura 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, mwanadamu anakaa gizani, anazeeka na umri mkubwa bila mafanikio kwenye maisha yake. Wokovu na ukombozi. Nimesema ili uweze kuishinda roho ya giza, namba 1 lazima umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba 2, kutubia dhambi ulizonazo, kuacha makosa. Namba 3, kuishi kwenye kanuni. Kuishi kwenye nini nimesema? Kwenye kanuni, procedures. Kama ni maendeleo, fuatilia kanuni, fuatilia watu wanaendeleaje. Huyu mtu anafanya biashara, kwa nini amefanikiwa? Mfate, uliza njia zake. Kitabu cha Yeremia 6:16 anasema rudi kwenye njia kuu ukaulize mababa, i wapi njia iliyo njema, nawe utapata raha nafsini mwako. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 11 ule mstari wa 29 mpaka 30, Yesu anasema jitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kuna mambo ambayo unahitaji kujifunza, wala uhitaji Kuombewa, huhitaji kufanyiwa jambo lolote. Yeremia 3:15 Biblia inasemaje? Nitawapeni makuhani wajuao kufundisha kwa hekima na maarifa. Mshangilie Bwana Yesu. Sikiliza, kinachotesa maisha yenu wanangu sio nyingine, ni roho ya giza. Nani ameapa kuifukuza roho ya giza? Nataka nisikie mmoja tu anasema, Baba, mimi nimeapa. Wiki hii nimetoa kibali kuanzia Jumatatu, halazimishi mtu. Kuanzia Jumatatu, masomo ambayo tumejifunza ndani ya wiki hizi mbili tatu, wiki hii kuanzia Jumatatu, mtu halazimishi. Usinikote vibaya, hulazimishi. Kuanzia Jumatatu nimeibariki mimi Prophet Ruho. Hiyo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unaruhusiwa kufunga na kuomba. Kanisa nyingine wangeshangilia kwa sababu kila ratiba lazima iruhusiwe na kuhani. Mimi nimeruhusu wiki hii, kataa kula yale yanayokutesa, ile giza, roho ya giza, fukuza, fukuza. Alhamisi tutakuwa na semina ya nini? Ya wanandoa na wale ambao wenye akili komavu ya kutaka kuoa na wanataka kuolewa, tutawakaribisha. Jumapili tutakuwa na meza ya Bwana ili kuwaweka huru tena katika jina la Yesu. Shinda in Jesus name. Ushinde katika jina la Yesu. Shinda tena katika jina la Yesu. Hallelujah church. Hallelujah. Unataka kuinuliwa kama Henoko? Ruhusu roho ya nuru ndani yako. Amen. Unataka kubarikiwa zaidi, ni muhimu kutambua. Tumeangalia Yohana 8:12, anasema I am the light of the world. Yesu anajipiga kifua, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Kitabu cha Mathayo sura 5 ule mstari wa 14, Yesu anawaambia wanafunzi wake, anatuambia sisi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. You are the light of the world. Ili uweze kujitambulisha my daughter, sio? Show yourself to be somebody. Show yourself to be somebody. Unataka ushinde roho ya nuru? Hii inakupa dawa, nakupa dawa. Kila mmoja aandike ili kuishinda hiyo roho ya giza. Kuishinda roho ya giza lazima jioneshe kwamba umekuwa ndani ya Yesu, lakini point ya muhimu, jioneshe kwamba wewe ni mtu muhimu sana kuliko. Ukijiheshimu wewe utawaheshimu wengine. Ukijipenda wewe utawapenda wengine. Ananielewa? Sema amen na nguvu. Nani anataka afanikiwe? Utafanikiwa kupitia mafundisho. My people are perishing due to the lack of knowledge. Unapokosa nuru unaangamia. Hosea 4:10, Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mithali 4:7, tafuta sana ufahamu. Kwenye maisha hitaji sana ukombozi wa akili ulioko nayo. Timotheo wa pili sura 2 ule mstari wa 7 na wa 9. Katika mambo yako yote unayofanya leo, binti yangu, muombe sana Mungu akupe akili. Katika mambo yako yote unayofanya, hiyo ni biashara, hiyo ni kazi, hiyo kwenye ndoa, muombe Mungu akupe nini kanisa? Akili. Mwanaume ukiwa na akili, akili itakusaidia kumpenda mke wako. Akili itakusaidia kufanya nini? Kumpenda. Wala utafundishwa darasani, wala utafundishwa na nabii na mtume. Akili kwanza. Ukiwa na akili binti, utajifunza namna ya kujiheshimu. Ukiwa na akili kijana, hutatongoza tongoza tu, utajifunza namna ya kuheshimu mabinti wanaopita, kwa sababu kila binti anayepita ni dada yako, ni dada yako kabla hujamwazia kuwa ni mshikaji. Shida iko hapa. Kila mmoja shika kichwa, sema Bwana Yesu, ponya akili zangu, fungua fahamu zangu, nipate kujua thamani ya maisha yangu. Mungu akupe in Jesus name. Wangapi watakwenda kulitendea neno kazi? Wangapi wanakwenda kutendea neno kazi? Namaliza hivi ifuatavyo, sikiliza vizuri. Ujio wa Kristo ulileta mambo makuu yafuatayo. Yaani ujio wa kwanza ulikuwa ni kuhakikisha anaishinda roho ya giza, anaiachilia roho ya nuru ndani yako. Ndio maana watoto Nyinyi wazazi, watoto wafundisheni kukataa mabaya. Watoto wafundisheni kukataa marafiki wabaya. Kama una binti mwambie, binti yangu wewe ni mzuri sana, nimekulea vizuri, lakini unapokwenda shuleni, unapokuwa mtaani, inawezekana kuna mtu atakuita kwa jina lako. Wewe mwangalie, kama umfahamu, msalimie tu na ondoka zako. Kwa sababu gani? Roho ya giza lengo lake kubwa ni kukatiza maisha ya wana wa Mungu. Nilikwambia ukimpokea Yesu, ukakubali kuwa mtakatifu, ukafuata kanuni za maendeleo, kanuni za mafanikio, wewe unakuwa ni threat. Sema ni threat. Threat ni nini? Ni tishio kuzimu, tishio kwa shetani. Shetani hamfuati mtu ambaye hajabarikiwa. Una nini wewe? Shetani anafuata majitu yaliyobarikiwa. Ndio maana unashangaa unaendesha gari, unashangaa gari na kuyumbisha. Kwa sababu lazima ujue kila renki unayoipanda lazima utambue kushinda roho ya giza. Mungu akupe kushinda roho ya giza. Mungu akupe kushinda roho ya giza. Yesu alikuja na message namba moja. Alikuja kama nuru katikati ya giza. Amen. Na kuishinda hiyo giza. Tumeona Yohana moja ngapi? 5 akaisema. B, kufungua macho ya watu. Kwa hiyo nuru inafungua nini? Macho. Unapofunguliwa macho, kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, anasema macho ya mioyo yenu yapate kufunguliwa ili mpate kujua ule mwito mkamilifu wa Mungu aliye hai. Uwe ni mtumishi wa Mungu, lazima ujue wito. Kuna ziada ya wito ulionao. Sio kuitwa kwenye utumishi peke yake. Mimi nimeitwa kwa kuna ziada. Hiyo ziada ndio inanifanya mimi nionekane kuwa ni baba kwenye familia. Hiyo ziada inanifanya mimi kuwa ni kiongozi kwenye jamii. Hiyo ziada, somebody say amen. Mimi ni zaidi ya mtumishi. Mimi ni zaidi ya nabii. Mimi ni zaidi ya mchungaji. Hiyo ziada ndio inaifanya uonekane wewe ni mali ya Kristo. Wewe ni zaidi ya mwanamke. Wewe ni zaidi ya mke wa mtu. Hiyo ndio naitafuta mimi. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. You have to be more. Yani you should go beyond the level you are. Nenda mbali. Wewe ni zaidi ya binti. Tambua wewe sio binti unaonekana. Kuna binti wa kwanza unaonekana. Kuna binti wa pili haonekani. Na kuna binti wa tatu. Kuna mama wa kwanza unaonekana kama mke. Kuna mwanamke, kuna mama kama mwanamke. Unaendelea vizuri hapa. Lakini kuna mama kama kiongozi. Lazima mjifunze hivyo. Tunapojifunza tunafanyika watu bora. Mahali popote unapoenda utaitwa majina mazuri kwa sababu tayari umejifunza. Nimekuwa pointi ngapi? 2. Niko pointi ya 3. C. Yesu amekuja kama roho. Roho inaituliza, roho inafukuza. Kwenye B tumeangalia somo Matendo ya Mitume sura 26:18. Yesu akamtokea Paulo akiwa njiani anaenda Dameski, roho ya giza ikikuandama, mwanangu, unasikia kiu ya pombe. Unaweza kaa hivi ukafika mahali ukasikia harufu ya bia ulikunywa miaka 15. Wewe kuna mahali unasikia tu vitunguu vimekaangwa, eh? Harufu ya vitunguu. Roho ya giza inakuita. Pilau. Dota nyukali kitu. Eh? Kuna kitu napita hapa. Roho ya giza. Roho ya giza. Kuna kitu nakwambia. Eh? Hivi jambo hajafika mahali. Roho ya giza kipumbavu sana. Hujafika mahali nyinyi mnisaidie nyinyi wanawake ambao mimi nafundisha. Mlioolewa. Na baba mliooa. Hujafika mahali kuwaza hivi mimi ningeolewa na fulani. Hujafika mahali, yaani umeshaolewa tayari. Sema tuache unafiki. Sema tunyosha mkono, sema baba kweli nafika mahali hivi. Yaani angalia una mke, una watoto, lakini bado unalala, unafika mahali roho ya giza inakupeleka, unakuta unacheza, unapiga, unacheza singiri singiri, ile ni singiri singiri na mwanamke mwingine. Baadaye unasema hey, kwa jina la Yesu. Unarudi tena mwanangu.
Mimi nafundisha vitu halisi. Mimi nafundisha katibu au? Ah, niangalia. Wao uongo kweli? Unafika mbali, unajua I'm teaching. I'm teaching. I'm teaching. Unajua roho ya giza inafukuza nini? Una blessing, inafukuza baraka, inafukuza heshima, haikupi concentration iliyo bora kwenye maisha. Inafika mahali mwanamke yule bora ningeolewa na Liarabu lile fulani kuliko ile nyang'au. Wakati hao na watoto naye sita, watatu. Sasa roho ya giza ikijinga kijinga. Inafika mahali, hebu angalia mtoto mdogo binti unasoma, una roho ya giza inakupeleka sema wewe ni mtu, wewe ni mama mzima eti unatembea tu. Mzima. Kumbe kumbe ni binti kwa jina la Yesu. Sio hivyo? Roho ya giza inafika mahali inapumbaza, sorry, inapumbaza. Leo unafika mahali roho ya giza inakupeleka sehemu, sawa shefa. Inakupeleka sehemu alafu inakuonesha una masampera 15, magari 20, nyumba 8, alafu unaanza kuona kabisa, unaambia wafanyakazi wako, wewe mbona unafanya hii? Baadaye unashtuka, hey, kumbe ni mimi nimepoteza muda wangu mwingi kuwaza kwa vitu vya ajabu. Haija kutokea hivyo. Sema kwa sauti. Roho ya giza usipoishtukia inakuzeesha. Inakubakiza hapa hapa. Ukiwa mzee wa kanisa, yaani unajiona kama wewe rais katika kanisa. Wazee wa kanisa yake amechaguliwa kwa mzee wa kanisa, unasikia haleluya. Anataka avuke mpaka kiwango cha mchungaji alikuwa nacho. Anafika mahali anawaza kanisa lote hili nalichunga mimi. Hajakupata hii. Shemasi, unafika mahali unasema mimi amri yangu binti fulani kimbelembele na singekuja kanisani. Lakini kwa sababu tu ni mimi tu, ni kwa sababu tu mimi tu. Ndio maana ukitoka unaenda kimbelembele. Fulani yule unatoa siri za kanisa, unatoa siri za washirika wenzako, huwaheshimu washirika, mnakuwa watu wa mbea mbea. Roho ya giza ni mbaya. Roho ya giza na wivu. Inakupa wivu. Unajua unaweza kushangaa kabisa mzee, umevaa suti kali kabisa nzuri, lakini mke wako hajakwambia umependeza. Mpaka mimi nakwambia mwanangu umependeza. Umependeza vizuri kabisa, mimi ndo nakwambia. Lakini mengine cheupe wako hajakwambia. Sema sema. Hajakwambia. Kwa roho ya giza ikimjia mtu, anaona kitu cha kawaida sana. Lakini pengine hajakwambia, pengine una tabia yako. Na wewe tabia yako roho ya giza, roho ya giza ikikupata mwanamume, ukitoka kazini, unaenda kazini. Unaenda kazini mikono mitupu, unaenda kazini. Unamaliza kazi, muda wa kazi, unarudi tena mikono mitupu nyumbani. Roho ya giza ni yaani kimbelembele. Baba ukitoka lazima urudi na samaki. Lazima urudi na kidogo na mchicha, urudi na nyama kaanga. Unafanya hivyo? Kama unafanya vizuri sana. Kwa hiyo lazima kama unafanya unatekeleza yote, lazima udai haki yako. Kabisa. Hata maisha roho ya nuru kushika ni furaha ndani ya nyumba. Roho ya nuru kukamata. Mimi naangalia watu wenye roho ya giza, kila mmoja ashike somo hili leo. Watu wenye roho ya giza utashika macho yao mekundu, kulia tu. Yaani mume wako, huyo mume wako ulizaliwa naye, sio mlikutana naye tena na meno 32. Wewe cha msingi omba tu amerudi salama, sio ndio tena? Kabisa. Wewe nini? Lala usingizi wako koroma. Mimi ndio nimeleta nyumbani. Leo giza unajua si? Mimi ndio kuniacha nyumbani. Mimi ndio kulindia hizo suti zako. Mimi hivi una akili nzuri? Ungelala pengine Roho Mtakatifu angeshuka angekupa maono. Umepoteza maono mangapi? Jiulize. Mpaka leo ungekuwa tajiri. Ungekuwa tajiri mkubwa. Lakini umaskini na ujinga uliokuwa nao umekaa. Unachunga mwanamume. Huyu mama yake mwenyewe pengine alishamshindwaga kipindi hicho. Wewe ndo kwanza unasema hunijali. Sasa na nini?
Hivi unafikiri mahali hebu katibu jamani. Unafika mahali eti Lucy hapa alipo mahali anasema narudi kwetu. Ulinikuta kwetu. Hivi kwenu Wambilija alikukuta weka binti kana unang'aa. Sasa hizi umechoka, umechoka, umefubaa. Amekupa watoto wangapi? Sema kwa sauti. Unafanya nini kwako? Banana hapo ndo kwako. Roho ya giza inainua. Unasikia mama anafanya fanya hivi. Anafanya fanya hivi. Mimi bado nalipa. Unalipa nini? Na mwanamume anakaa hivi hivi, unasikia mimi ni gentleman bwana. Unaweza kuoa nini? Umeshamzalisha, una watoto si 8. Utaenda kutunzwa na kabinti kadogo. Kamekaa kule matojoo. Unajua matojoo hiyo? Matojoo kule chini. Unapelekwa, unaitwa baby. Sasa mtu mzee miaka 59 unaitwa baby. Unapata laana za ajabu. Roho ya nuru ikae ndani yenu. Fika mahali ukishafika, sikiliza, napendaga wimbo sana. Mti uangukiapo huko huko utalala. Uwe ni mashariki, iwe ni kaskazini, iwe ni mbele, iwe ni nyuma, utalala. Hukurupuki. Wewe ni binti, wako ni binti tu. Roho ya giza isikupeleke ni mama. Wewe ni binti kadogo, bado kuolewa. Tulia. Mwambie nuru nisaidie. Nuru nitie nguvu mpaka nitakapokuwa kama mama. Ndiyo nuru nielekeze kupata habi wangu. Sasa hivi nuru nielekeze nisome. Nuru nielekeze nifanye biashara. Nuru nielekeze. Unasema leo nuru, wangapi wamenielewa? Nishangilie basi walinielewa. Mama iseme nuru. Nielekeze nikae vizuri kwa utaratibu na baba. Nielekeze. Na iambie nuru. Nuru sikiliza. Huyu mimi alinikuta, nilimkuta na miaka tena mpaka majino mawili ameng'oa ya huko pembeni. Nielekeze niwe na hekima naye. Najua ana hasira. Huwezi kupunguza hasira za mume wako hata siku moja. Yaani sisi huwezi kupunguza hasira za Devi. Utajichosha, utapanuka moyo. Utakuwa na moyo mkubwa, unafanya hivi, unarudi. Mwambie tu nuru, nipe maarifa na hekima. Huyu ni Yesu Kristo. Niishi kwa hekima na wewe Baba. Niishi kwa hekima. Akipanda amepanda. Mwanamume lazima apandishe. Unafika mahali, njoo, njoo, njoo kama hii. Pandisha, pandisha. Pandisha nione. Mimi nafundisha practical bwana. Pandisha. Pandisha. Fanya kidogo. Afanye kidogo. Unajua umenikera sana, umenikera.
Unajua mambo yako mimi siyapendi. Sema wale kukualisha.
Ehe. Sasa ukimaliza hapo unapiga kifua please. Unafikiri kupiga? Unafikiri kupiga? Yaani mwanaume hata kama ningekuwaje ukapiga hivi, hasira zake zote usikie. Utakurudisha kwa mamako. Unafikiri yeye hawezi mtu wewe. Kuna mambo mazuri, mshangilie Jesus. Mwanamke kaa kwa utaratibu na nuru ndani. Mwanamume vile vile. Mwanamume vile vile. Ikifika mahali mwanamume na wewe umekosea, unajua mapembe yako lazima uyafiche kidogo. Hivi unafikiri saa hizi hapa sasa ikiondoka utajipigia mwenyewe kiburi? Utapiga mikono hata hivi itaungua hiyo. Unafika mahali sasa kinuna. Wewe unakuja unamcheza cheza kidogo hivi. Hivi. Unakuja tiki tiki tiki, hadi tiki tiki. Unaona kama huyu mambo magumu hapo. Anataka nini? Si unajua mwenyewe nini anakipendaga. Unasikia? Hebu mpe Yesu makofi kwa ajili ya watoto wangu. Lazima ujue. Haleluya. Wangapi wamefurahia somo?